2019 kuna posti moja pale ambayo Mama Diamond Platnumz alishawahi kuiposti, na alianza kuposti picha ya Zari the Boss Lady, na pale chini aliandika vitu vingi sana, na akasema kwamba katika kitu ambacho anamkumbuka sana Zari ni namna ambavyo alikuwa msafi jikoni, lakini si usafi tu jikoni, alikuwa ni mwanamke ambaye anapenda kupika mara kwa mara. Hili ni jambo ambalo lilifanya watu wengi waseme hivi, kwa nini Diamond Platnumz pamoja na Zari waliachana? Kwa sababu familia ya Diamond Platnumz inaonekana hadi kesho inampenda sana Zari the Boss Lady. Hilo ndio jambo ambalo Mama Diamond Platnumz alishangaza watu wengi, na hapo hapo chini tukamwona manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale akasema itabidi tuwakutanishe hawa Zari pamoja na Diamond Platnumz waweze kurudiana na maisha yaweze kusonga mbele. Hilo ndio jambo ambalo lilitokea na watu wengi sana walifurahia. Unajua Diamond Platnumz angekuwa ni mtu ambaye ametulia, ilibidi tu afanye juu chini aweze kumrudisha Zari na waweze kuishi pamoja, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana kabisa hana shida na angetulia vizuri kabisa kwenye ndoa. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Zari amekifanya siku ya jana kupitia Instagram, na watu wengi wanasema haya yote Diamond Platnumz anayamisi sasa hivi, na hivyo watu wengi wameanza kumfananisha Zari pamoja na Zuchu katika hili jambo ambalo Zari amelifanya siku ya jana. Kupitia Instagram kuna hii video ambayo Zari ameiposti ikionyesha yuko jikoni na anaandaa chakula asili kabisa, chakula kizuri. Ni kama ambavyo unakiona hapo, kuna picha mbalimbali ambazo nimekusogezea hapa. Hiki chakula Zari anakiandaa hapa nyumbani kwake, na watu wengi wanasema jamani, Zari licha ya kuwa tajiri, licha ya kuwa na mahouse girl na vitu kama hivyo, lakini Zari bado anaingia jikoni, Zari bado anaandaa chakula ambacho kinaonekana kitamu. Ukiangalia tu kwenye screen hapa utaona kabisa kwamba hiki ni chakula kitamu sana. Sasa watu wanajiuliza, je, Zuchu haya mambo anayaweza kweli? Unajua Zuchu ni mara chache sana kuona kwamba yuko jikoni anapika. Kuna siku moja tu ambayo Zuchu aliposti akiwa jikoni akiwa anamwandalia Esma Platnumz ugali pale, lakini baada ya hapo hatujajua kama Zuchu ni mtu wa jikoni sana au vipi. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanajiuliza, kwa sababu msanii Diamond Platnumz anaonekana kabisa ni mtu ambaye anapenda kula vizuri na vitu kama hivyo. Hivyo pengine Zari alikuwa ni mtu ambaye anampatia sana Diamond Platnumz kwa kumwandalia chakula kizuri na inapendeza sana. Sasa Zuchu inakuwaje? Zuchu hatujaona hata siku moja akimwandalia Diamond Platnumz chakula kizuri, na hata kama akimwandalia basi pengine anamwandalia kimya kimya. Lakini watu wanasema kama Zuchu angekuwa anajiamini naye ni mpishi mzuri, basi angekuwa na post moja kwa moja kupitia Instagram, tungeona na sisi Diamond Platnumz anaandaliwa chakula cha aina gani, kwa sababu Zari tulikuwa tunaona step by step namna ambavyo anamwandalia Diamond Platnumz chakula kizuri na chakula kitamu kabisa. Na kuna muda ilikuwa ni 2019, 2020 pale Zari alishawahi kuja Tanzania, na alipokuja Tanzania kipindi kile Zari alikuwa anashinda jikoni tu muda wote, asilimia kubwa alikuwa yuko jikoni anaandaa chakula kwa ajili ya wanafamilia Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo mwanamke itabidi uweze kuwa, na ndio maana Zari inakuwa ni ngumu sana kusaulika machoni kwa familia ya Diamond Platnumz. Hapo chini ni kushukuru, na utaweza kuandika komenti yako yote kuhusiana na issue nzima ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, namna ambavyo Zari anawafunika wanawake wengi sana ambao Diamond Platnumz amedate nao kwenye suala la mapishi. Nikushukuru sana. Andika komenti yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidi. Nikushukuru na nikutakie siku njema.